Inaweza kuwa ni maybe the nzito ama sijui ni kama ni soft kwako, but wacha tuingie katika neno la Bwana because I know every word. Biblia inaniambia every word ambayo imetoka katika kinywa cha Bwana, we are to live by it. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno lote ambalo limetoka kwa kinywa cha Bwana usije ukalipuuza ama usije ukalichukua rahisi. Tusije tukachagua ile nataka kuamini na hii ingine mimi sitaki. Tusije tukaangalia tuone hapa ni pazuri na mimi na hapa si. Bwana asifiwe. Let us all go according to the word. Na mimi hufurahia mahali pana kukanywa zaidi. Bwana asifiwe. Si pahali barikiwa, pa kukanywa ndio pa muhimu. Then utakuwa saa yote wewe uko na uhusiano mwema na Mungu. Bwana asifiwe. Mahali pa kukanywa, fuata hapo zaidi. Roraga niki augite ndigeke. Jua kuwa ukifanya hivyo. Bwana asifiwe. Nawe utakuwa ukiishi mtu ambaye amebarikiwa katika hii dunia. Praise the name of the Lord. Tutaingia tu katika neno kwa haraka. That is Proverbs 18. Proverbs 18. Bwana asifiwe.
Amen.
Proverbs 18. Let us just start from 20. Proverbs 18:20. Because today tuangalie kinywa, maneno ambayo inatoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini inatoka kwa kinywa chako? Ni nini, maneno gani inatoka kwako? Unatoa maneno gani ndani ya mdomo wako? Haleluya. You know, we take life very easily. Tunatembea hii dunia very easily na tunaingiana na mambo ya dunia very easily. But Baba, kuna pahali huwa anataka tufike. Tusiwe just anybody. Tusiwe just everybody. Neno katika Proverbs hapo 18:20 inatuambia nini?
Maciaro ma kanua ka mũndũ Maciaro ma kanua ka mũndũ nĩmo makamũiyũra nda, uumithio wa mĩromo yake kũmũhũnia na ũkamũhũnia.
Eh? A man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall he be filled. Amen. Swahili inasema nini? Msomi.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Tumbo la Mungu la mtu litajazwa nini?
Matunda.
Matunda ya kinywa chake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na si ni kweli? Si tumbo hujazwa na kinywa? Wakati unakula si tumbo ndio hujaa? Bila kuweka kitu kwa mdomo hapa paezi jaa. Isn't it? Bwana asifiwe. Ati tumbo la nini?
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Tumbo la mtu, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa cha nani?
Matunda ya kinywa chake.
Chake. Matunda ya kinywa chake. Kwa hivyo kinywa chako ndio kitajaza tumbo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tazama, kama huwezi jaza, ukiwa hauwezi inabidi utafutiwe pipes ziweke. Lakini Mungu ameumba kinywa, matunda ile itatoka kwa kinywa ijaze nini? Tumbo. Bwana asifiwe. Haleluya. So what? A man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth. Kwa hivyo kushiba kwako kunategemea nini? Kinywa. Amen. Kushiba kwako kunategemea kinywa. Haleluya.
Amen.
Na gĩkũyũ kwerwo kuhũna kana gwĩka atĩa?
Maciaro ma kanua ka mũndũ nĩmo makamũiyũra nda.
Nĩmo mageka atĩa?
Makamũiyũra nda.
Makamũihũra nda. Maciaro ma kanua. Amen. So kile ambacho kinatoka hapa kina jambo unatenda kwako. Bwana asifiwe. So physically ama kama kawaida tunajua ni yale ya hapa ndio anajaza hapa, si ndio? Kwa hivyo naturally that is the way it is. Praise the name of the Lord. Hivyo ndio Mungu ameumba iwe. Chochote cha hapa ndio kinajaza hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So there is nothing else you can say. Ama hakuna jambo lingine unaweza pindua wewe ukiwa mwanadamu. Iwe haitakuwa vile Mungu alitengeneza iwe.
Hivyo hivyo Mungu aliumba iwe, hivyo hivyo ndio iko na ndivyo itakavyokuwa. Amen. So we have nothing else we can do or say about it. You cannot solve it. Wewe mwenyewe hauwezi badilisha. Na anasema nini?
Atashiba mazao ya mdomo yake.
Atashiba mazao ya mdomo wake. So wewe mazao ya mdomo wako ndio utashiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mazao ya kinywa chako ndio utashiba. Sijui kama tuko pamoja. Tunaelewa? Mazao ya kinywa chako ndio utakayoshiba. In other words, wewe mazao ile inatoka kwako, kwa kinywa, that is what you will live on. Bwana asifiwe. Because hiyo ndio itakushibisha. Usipokuwa na kushiba mwili, si watu huanguka, si watu huenda hosi. Bwana asifiwe. Si tunaona wanakufa na njaa, kufa na si ugonjwa, kufa na mtu anakufa na anazikwa juu ya njaa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So pasipokuwa kuweka kitu, you die. You perish, you finish. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tunaendelea na kuambiwa nini 21?
Rũrĩmĩ rwĩ na hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo o na gĩkuũ.
Rũrĩmĩ rwĩna kĩ?
Rũrĩmĩ rwĩ na hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo o na gĩkuũ.
Wa gwĩka atĩa?
Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo.
Ehe. Rũrĩmĩ rwĩna kĩ?
Rwĩ na hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo o na gĩkuũ.
Wa gwĩka atĩa? Wa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ.
Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo.
Rũrĩmĩ. Arĩa mendete kĩ?
Arĩa marwenda rũrĩmĩ no marĩage maciaro maruo.
Kwenda kĩ? Rũrĩmĩ. No marĩage kĩ? Ndĩroria kahora nĩgetha mũndũ understand. Na arĩa mekaga atĩa? Marwenda.
Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo.
Ehe. No marĩage kĩ? Maciaro ma kĩ?
Ma rũrĩmĩ rũu.
Bwana asifiwe. Rwambĩrĩrie rũrĩmĩ rwĩna kĩ?
Rwĩ na hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo o na gĩkuũ.
Wa gwĩka atĩa? Wa gwathĩrĩra mwene kĩ?
Muoyo o na gĩkuũ.
Muoyo ona kĩ? Zote mbili. Amen. Si tumeona kutoka hapa wanatoka yale yanatoka hapa yanashibisha. Amen. Na tunaambiwa huo ulimi, the ulimi inafanya nini? Na Kiswahili,
Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi.
mauti na uzima iko katika
Uweza wa ulimi.
uweza wa ulimi. Bwana asifiwe. Haleluya. So naturally, ikiwa hivyo ndio Mungu aliumba kuwe, sasa tunaendelea na kuambiwa zaidi, mauti na uzima yako katika uweza wa nini? Wa ulimi. Death and life are in the power, in the power of the tongue, in the power. Nataka munisikize, in the power of the haka. Unaweza dhani ni hakana nguvu. Haleluya. Sasa ona inaendelea na kuambiwa nini? Death and life, uhai na kifo, gĩkuũ na muoyo. Koguo nĩ kũrĩ hinya wa rũrĩmĩ. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ameumba itoke hapa iende hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili tukawa na strength. Na kutoka hapa hapa tunaambiwa they can be death and they can be life. No hakorwo he gĩkuũ na no hakorwo he kĩ? He muoyo. Because tumeambiwa ulimi uko na nini? Na power. Amen. Ulimi uko na nini? Na power. What is telling me? Death and life are in the power of the tongue. Amen.
Amen.
Death and life are in the power of the tongue. And they that love it, ukarekereria atia? Na arĩa mekĩte atia?
Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo.
Arĩa marwenda rũrĩmĩ rũu no marĩage maciaro ma kĩ? Na Kiswahili?
Na wao Waupendao watakula matunda yake.
Na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo kuna matunda ya huo ulimi. Ulimi uliokuwa na uko na power. There is fruit of it. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There is fruit of it. So children of God, ni nini tunaambiwa siku ya leo? Bwana asifiwe. Ni nini tunaambiwa? Ulimi waweza kuutumia kuwa wa benefit ama wa kukusaidia wewe, ama uwe wa kukumaliza wewe. Ulimi. Amen. Bwana asifiwe. Na problem yetu ni hivi, hatujawahi elewa ni vipi sisi tuko ama vile sisi tumeingiana na Mungu ama na power ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Tujawahi elewa who we are. Amen. Na hiyo ndio problem ile tuko naye kubwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Think of it. Na hii neno nishawahi hubiri tukiwa pande ile. I don't know whether I had repeated it here. Think of it. Mtoto umemwambia we mjinga. Wewe ni mjinga. Your own child ule una expect term ikiisha akuletee report ya number 1. Na nora mwingine mji. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu akatuambia jambo moja. Out of your bellies shall flow what? Rivers of living water.
Living water.
Kutoka hapa utabubujika maji yaliyo hai. Na badala ya ububujike maji yaliyo hai, wewe unabubujika maji ya kumaliza. Subconsciously. Angalia huyu mjinga. Huyu mtu sijui kama kichwa yake huwa mzuri. Huyu mtu sijui kama watu wa wajinga sana. And you say that. And to you it's okay. You have said it. Ni wajinga. Nimesema. Wacheni ujinga, nyinyi wajinga. My God. My God. Hebu niulize, kuna mahali Yesu aliongea language kama hiyo? Nataka mtu aniambie tu mahali, labda sijasomaga. Kuna mahali Yesu aliongea language kama hiyo? Bwana asifiwe. Hallelujah. The words that came out from our Savior, Jesus Christ, ilikuwa maneno ambaye maneno alikuwa anaielekeza mahali kuumba, kusimamisha, kuhuisha. Bwana asifiwe. Maneno ambayo ilitoka kwake ilikuwa ya kuhuisha all the time. Bwana asifiwe. Ni vema wana wa Bwana saa ingine tujiulizage, maana kuna mambo saa ingine sisi hupitia katika hii dunia. Kuna mambo wewe unapitia, kuna mambo unaona katika maisha yako. Jiulize, ni wapi mimi naweza kuwa nimekosa maisha yangu yawe hivyo, kwangu kuwe hivyo, mume wangu awe hivyo, mtoto wangu awe hivyo. Hallelujah. Because most of the times ukitafutilia utapata. Ulirusha maneno kwa hasira, ya baraka yatafuatwa na yatatimizwa kutoka mbinguni. Yale negative, kama vile tulionyeshwa hapa, mtumishi wa Mungu ameambiwa shetani huwa amengoja, anakimbia mbele kutimiza, huwa amengoja upatiane go ahead ya ile kitu ambayo umesema afanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Puzi yule. Ha! Huyu mtu mkirudi kupatana na yeye next time, ile upuzi anakuletea hujawahi ona. Na unashinda huyu mtu ni nini? Na ni wewe ulisema mpuzi yule. Muitererie maguta wa Ngai. Haleluya. Mbarikiwa mafuta ya Bwana. Uliye na mafuta ya Bwana unaongea mambo ambayo haifai. Unatoa maneno ambayo ni negative. Bwana asifiwe.
Wewe ambao umeambiwa ubariki, usije ukalaani. Instead mdomo yako inatoa kwa hasira. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuanze kujielewa na kujijua sisi ni kina nani. Wacheni tuelewe tunaitwa nani na mbinguni tunaitika nani. Bwana asifiwe. Because neno linaniambia we have the power of the kingdom. Haleluya. Na wale ambaye muko na hiyo power ya kingdom, hamujielewi muko na hiyo power ya kingdom. Hatutumii hiyo power ambayo tumepewa. Yesu anatuambia ametupatia nguvu na mamlaka. Hiyo nguvu na mamlaka, we don't use it accordingly. Unapata jambo labda umekwazana na mtu haraka, wewe haraka una react. It's not easy. Mimi sijasema ni rahisi kuishi katika hii maisha. Sijasema ni rahisi kumix na watu. Sikukwambia ni rahisi. Neither did God say it's easy. Amen. Hata Bwana hakusema ni rahisi. Na ndio anatuambiaga tuwe alert in the spirit. Tuikarage tuikite atia? Tuiguite. Amen. Bwana asifiwe. Because shetani anazunguka. The moment umempatia ka chance kadogo, anakuingia, unajipata umefanya jambo hujawahi fikiria maisha yako. Amen. Unasema jambo hujawahi imagine utasema. Hallelujah. That is why you're supposed to be very conscious saa yote, mahali hata uko job, nyumbani kwako, katikati ya watu wengine, just be conscious all the time. 24/7. Be alert in the spirit. Amen. Bwana asifiwe. Tuondoke katika usingizi wa kiroho because that is the danger we are walking in as children of God. Na the moment umejipata ama umeshikwa off guard, tuwe hamwe. Wakati utashikwa off guard, because kumbuka wewe umepewa power and authority. So the power of the kingdom, Bwana amesema amepatia dunia nani? Bwana asifiwe. Yeye aliumba akapatia mwanadamu dunia, akakaa kwake mbinguni. Ndio neno ilituambia another day. Bwana asifiwe. Haleluya. So wewe ndio amekupatia hii dunia. Alimnyang'anya shetani mamlaka. Yesu akaenda akamkuta kule alikuwa, akachukua kifunguo ya nini? Ya kifo na mauti. Akarudi akakupatia. Take it. Tawala dunia. Haleluya. Then inafika mahali unasahau ya kwamba utawala uko nao. Ni wewe umengojewa useme, na wewe umekosa kujijua, umerudi kwa Bwana, nisaidie, nipe Mungu. He? Ndioe ndirenda tuteithie. Ngai ti gũka aroka gũgũteithia. Ngai etereire we uge. Amen. Anangoja wewe uongee kile ambacho yeye alikupatia, uinue mkono useme gũkũ gwakwa ndauga atĩrĩrĩ, gũtigũcoka gwathwo nĩ ngoma. Amen. Bwana asifiwe. Huku kwangu shetani hutatamalaki tena, gũtirĩ thirĩ, thiĩ kuzimu. Hallelujah. Take the authority which God has given you. Lakini hatuelewi. Ndio unaona tunakaa nchi tunatingizwa. Because wale tuko supposed kuwa tumechukua authority, tuseme Kenya gũtigaitĩka thakame rĩngĩ, gũgũtũra gwathagwo nĩ mũthamaki wa athamaki Yesu Kristo. Amen. Na the moment tumesema hivyo, kuna simama hivyo. Wale ambao wanajaribu kutingiza wanajipata hata usingizi hawatapata. Because tushaongea, malaika wameshuka na mipanga. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. So ulimi ndio Bwana anataka tujue tuko na ulimi, lakini ulimi wako mimi na wewe ndio tutaweza kutengeneza. Mimi na wewe ndio tutamaliza, depending on how we feel or we find ourselves. Either umesimama ukiwa alert ama umekosa kujielewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because alisema nguvu na mamlaka ametupatia. All power. Imagine Yesu akisema all power Nguvu yote mbinguni na duniani. Agĩkũyũ njuge atĩ hinya wothe igũrũ na thĩ ndĩmũhe. Huyo ni Yesu alisema, is given unto me. Akarudi akasema, nami nikiwa Yesu mwokozi wenyu ambaye nilimshinda shetani nikachukua funguo ya kifo na mauti, nami ule ambaye atakaye niamini, amen, ule atakaye kubali kuitanishwa nami, na wewe nimekupatia kile ambacho nilipewa mbinguni na duniani. Sasa mimi nimekupokeza wewe, enda ukashinde. Tembea na hiyo nguvu, tembea na hiyo mamlaka. Okay, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, badala ya tembea na nguvu na mamlaka akijua kutembea nayo positively. Amen. Mwenye nguvu badala ya tembea na hiyo nguvu na mamlaka ikiwa positive, amekosa kujielewa mpaka maneno ambaye ni ya kumaliza inatoka kwa kinywa chake. Anamaliza watu wake, anamaliza nyumba yake, anamaliza kazi yake, anajimaliza yeye mwenyewe kwa kinywa. And we are very careless and fast with our words. Bwana asifiwe. Tukoragwo twihenya muno na ciugo. Hata na ujinga huyu. Haya. Nĩ mũthuri guo, nĩ mũtumia waku, o ndaiguaga kichwa mbaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kurusha rusha maneno anyhow. Ah, Bwana asifiwe. Haleluya. Power. Power. Wacheni tuelewe jambo moja. Mungu akiongea maneno hairudiki kwa kinywa chake. Haleluya. It doesn't go back to his mouth. Ate ũrĩa ugire ũhoro ũgĩcoka kanua na ũgĩikara hau, ũndũ ũcio ũtũraga ho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hayo maneno yako alive, na yale ambaye wewe utasema ukiwa mwenye nguvu na mwenye mamlaka, hiyo itatimia, mazuri na mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. So hebu wana wa Bwana, na wasihi siku ya leo, asubuhi tu ya leo, na wasihi like my brothers and my sisters, let us be alert in the spirit. Bwana asifiwe. Tuacheni kutafuta kunasemwa nini, kunaambiwa nini. That's not what God wants me to look for. Yeye anataka tu nijue aliniambia nini na ameniambia niwe nikikaa vipi, niwe nikisema nini na niwe nikitembea vipi. Simple. Hiyo ingine ni yake akuje atimize, hata hutajua akitimiza. Ufika siku ya leo unajipata ameshatenda. Haya. Hata wengine wanakuangalia wanashindwa, haya, kayahingagĩrio, kaĩ kwagarũrũkaga. Bwana asifiwe. Because yeye siku ya mambo yako kuja wewe mwenyewe hata utashtuka, haya, na ni kweli vile kulikuwa sio vivyo kuko saa hizi. So hata ukiona mtoto wako nyuma kwa class, mwambie we you are becoming ahead. Umenye mwana ndio ugite we kiongo. Hata urare namba ke? Yes, good. No we kiongo. Ici nĩ cia kĩrathi. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wewe mjinga wewe nini? Wewe hata ukiambiwa nini usikiangi. No, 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 no. Not a servant of God. Hiyo sio language ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi si huyu amesimama peke yake. Biblia inaniambia sisi tumemwagiliwa mafuta yake. Wewe hujamwagiliwa mafuta? Bwana asifiwe. Ndore muitĩrĩrie maguta. Haya, kũrĩ arĩa matoĩ kana nĩaitĩrĩrie maguta. Bwana asifiwe. Na tukitembea kwa hii dunia bila kujijua tuko katika hatari. It is us tujenge nyumba zetu ama tubomoe. Tujenge maisha yetu ama tubomoe. Haleluya. Bwana asifiwe. So wacheni tuelewe vile tunaambiwa na neno siku ya leo that death and life are in the power of the tongue. So the tongue has power. Tuinuke tukimenyaga ũmũthĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ kĩ? Na hinya. Rũrĩmĩ rũu rwaku rũu wonaga we ta ũtarĩ kĩene, nĩ kũrĩ mũndũ wĩkũnjaga ũguo. Haleluya. Kuna ule ujikunja hivi akijiangalia anaona kama hafai. Hapa hapa Baya ukijua iko na power. Haleluya. Because kuna mwingine usema na mimi taliona. Never. Usije ukaingia katika hiyo mtego ya kuwa mtapigana na mtu kiroho ama utapiga magoti mtu fulani akuishe, you're finished. Hapo Mungu atembei na wewe. Si amekwambia vita ni yangu, kujilipishia ni kwangu. Kwa nini umnyang'anye vita na umnyang'anye kujilipishia? Si wache apiganie na akulipishie, hata kama hatajilipishia huu mwaka, miaka 2, 3, 4, 5, utarudi kuona huyo mtu muonee huruma. Amen. Ni wewe uachane na yeye na unyamaze na usijilipishie hata siku moja. Tutikanetikire andu a Victory gukanaingira handu mugage ni murarũa mbara ya kĩroho. Amen. I know one thing, ndũrĩ wona ũndũ mũũru ta kũingĩrana na mbara cia kĩroho. Wewe mwenyewe utajipata huko nje ya Mungu na ule mwingine yuko nje ya Mungu, sasa ni mashetani zinapigana. Amen. Mungu angetaka tuwe tukipigana, angetuambia na akikufanya mtu kitu mfanye, si ndio? Lakini hajatuambia hivyo. Si ametuambia vita ni vyangu, kujilipishia ni kwa move away. Tazama uone wale watu wamezoea hiyo mambo ya kushinda wamepigana kiroho, hakuna mahali uenda. Hawa watu huwa sad, sorrowful, huwa na machungu. They are very bitter people, bitter, very bitter. You talk to that person hata kabla mwonge words mbili ashaanza kutoa ile bitterness iko ndani ya moyo wake, because hajajua upendo wa Kristo, hajajua kupendwa na Mungu ni kusema nini. Haleluya. Mundu mwende Ngai ndakoragwo na thĩna akiũĩ. Haleluya. Kina David walikuwa unyang'anywa, wanarudi wanauliza tuende vita. Leo endeni, adui wako mkononi mwenyu. Baba anatayarisha adui wanawashika. Wako wakienda tu wakijua tu wako na nguvu ya kupigana. They knew whose the battle was. Amen. Bwana asifiwe. So wana wa Victory, na waomba tuacheni kuingia because you know unajua unaweza onanga hapa tusemangi hey, unajua watu wamependa mahali kuna vita, kuna nini, kuna furugu tu. Haleluya. Mwira utakanyuirire ndoe geki. Haleluya. Mimi nimeona haya na nimepitia na nikaona pande hii na pande hii, huyu huyu tumishi ambaye alikuwa mafuta iko juu amerudi chini, ni kama mtu ametegwa na kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umeingia uchungu. Sasa ni kupigana huyu na nini eko na nini oe nejo ekorwa nejo ekohoya hao urahoya Ngai uriku ucio ugite mbara na kwirihanĩria nĩ gwakwa ũramwĩra hũre no kwagĩũka arangora ngĩmũgoca nĩegũkĩhũra. Haleluya. So wacheni tuelewe wana wa Mungu, wacheni tu tuelewe wana wa Mungu, tuwe na roho safi, tuwe na amani. Na ukisikia ni kama amani na kuondoka haraka, rudi kwa Mungu, mwambie Baba, nakuomba tu jambo moja, amani. Baba, hata kama huyu amenifanya amani, hata kama wamenitukana Baba, amani. Wacha watu waonange kama wewe ni mjinga. Amen. Lakini yule Mungu ambaye unatembea na yeye umejua ni nani. Ndio hapa hapa pako, the moment pameongea, malaika wanashuka wanatenda. Amen. Hapa pakiongea, kile umenena saa hiyo hiyo kinatendeka, because you have nothing. Hapa upigani, uchukui kile kilicho cha Mungu. Na ndio nimeanza na kuambia tufuateni neno la Mungu kama lilivyo. Kama amekuambia usifanye jambo, usifanye. Kama amesema usiende hivi, usiende. Kama amekuambia usishikanie na huyu, usishikanie. Wacha kupatiana excuse. Naonanga kukifanywa, usione hivyo. Neno limesema nini? Amen. Vile neno limesema fanya hivyo, na yeye kwa uaminifu wake atakuwa akitembea na wewe. Praise the name of the Lord. Ati the poor use. Let us read 19:1. 19:1 inasema nini?
Kaba ngĩa ĩrĩa ĩthiiaga na mĩthiĩre yayo mĩgima gũkĩra mũndũ wa mĩromo mĩhotomu na no kĩrimũ.
Ehe. Ate?
Kaba ngĩa ĩrĩa ĩthiiaga na mĩthiĩre yayo mĩgima
Ngĩereria na mĩthiĩre yao mĩkuatia.
mĩgima gũkĩra mũndũ wa mĩromo mĩhotomu na no kĩrimũ.
Ehe. Mũndũ wa mĩromo mĩhotomu na no kĩ? Aya. Nĩguo tathoma rĩngĩ.
Kaba ngĩa ĩrĩa ĩthiiaga na mĩthiĩre yayo mĩgima gũkĩra mũndũ wa mĩromo mĩhotomu na no kĩrimũ.
Ehe. Mũndũ wa mĩromo mĩhotomu na no kĩ?
Kĩrimũ.
Haleluya. Soma kwa Kiswahili tusikie.
Afadhali maskini aendaye katika unyoofu wake kuliko mpotofu wa midomo aliye mpumbavu.
Bwana asifiwe. Ati the better is the poor that walks in integrity, in his integrity, than he that is perverted. Asifiwe. In his lips and is a fool. Bwana asifiwe. So hapa tuondoeni, tusikubali kuitika wajinga, tutigetikire kuitika irimũ. Bwana asifiwe. Wacheni tukae katika hekima ya kiroho. Wacheni tuwe alert, please, wana wa Bwana, wana wa Victory. Hallelujah. Let us walk with God, alert in the spirit, alert. And I'm repeating again, alert. Kuigwa. Hallelujah. Tusikue kama hao wajinga ambaye hawaelewi na hawajui waendako. Here, here, here. Whenever unafungua inatoka wisdom. Whenever inafungua inatoka baraka. Hata adui mwambie sawa, hivyo ndio umesema, Mungu akubariki. Amen. Mtu akutukane mwambie Ngai arokũrathima na uondoke. But you're serious. Na usioseme na mchezo. Mwambie umenitukana, asante sana brother. Mungu akubariki na uondoke. Haleluya. Unajua hautakuwa umeingiana na hiyo mambo yake. Hata hiyo itaenda ikimpiga. Ndamuru majira akaianda. Kamundu sio hana. Amen. Bwana asifiwe. Bado katika hii Proverbs anasema ati vita upoeshwa na nini? Na maneno ambayo unakuja chini. Bwana asifiwe. Can't remember the exact words. But ukiona maneno iko juu, wewe poesha na kurudi chini. Hiyo vita utaisha. Na inakwisha because the moment you go up and this one goes up, this one goes up, there is more fire. But wewe ukipoesha na kurudi chini, kwisha. Hakuna vita, hata hataweza tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tuelewe siku ya leo vile Bwana anatuambia. Wacheni tuelewe vile tunaelekezwa na Mungu. Katika Mathayo 12 inasema nini? Matthew 12. Matthew 12 37. What is the word telling us? 37.
Nĩgũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru.
Swahili?
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa nini?
Kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa maneno yako utafanya nini?
utahesabiwa haki,
Haki.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Na kwa maneno yako utafanya nini? Utahukumiwa. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
For by your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned. Hallelujah.
Amen.
By your words. By your words. Condemnation, justification. By your words. By your words. So maneno gani yanatoka kwa kinywa chako? Ulimi wako unatoa nini? Because tazama, hata kwa Mungu, as much as unaambiwa pale kuhusu power ya kifo na mauti ni kwa ulimi, bado maneno ambayo inatoka hapo, bado hapo mbinguni ndio itasimama. Na ndio tunaambiwa nini? By it, na Kiswahili tunaambiwa nini? By your words.
Kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Utahesabiwa nini?
haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa maneno yako bado kuna hukumu. Na nĩtwĩrĩũriei mbere ya Ngai tuhana atĩa, waragia ciugo ihana atĩa, waragia atĩa, wewe usema nini, wewe ukiri nini? Mimi hata sijui. First and foremost, hebu ona, kuna mtu ambaye akiamua ni mgonjwa, are we together? Nasikia hiyo ugonjwa ni kuisha, ni kuisha, huyo mtu ukuisha na anakwisha na anamalizika.
Na kuna mtu atakiri na aseme daktari alisema nini? Alisema nimepona. Na usitake kushinda ukishinda ukidiscuss alisema nini, na sasa hii ugonjwa, hiyo ugonjwa iponangwi, sijui nini nini, na hiyo ugonjwa watu kufa. Sasa unaona wewe unaendelea na kuweka nguvu ule ugonjwa. Lakini hata kama ni ugonjwa ambaye husemekana haivi, hiyo inasemekana na wanadamu. Lakini Mungu amesema nini? Mimi Bwana aliniambia nimepona. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, daktari arakwirire atia? Jesu aranjirire ndi mũhonu.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Si tushinde. Okay. Umeisema, umeambia huyu, alafu imetoka nini kwa ulimi wako? Kifo. Bwana asifiwe. Lakini the moment umesema mimi nimepona, uhai. Unaongea uhai, unaongea kupona. Bwana asifiwe. Haleluya. Daktari akwambia uko na hii na hii. Ya daktari bado kando. Ongea kile Yesu amesema. Na nakwambia hutaongea kile Yesu amesema wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, ubaki vile ulikuwa. Geria ũmũthĩ.
Amen.
Na uko kugeria geria wĩtĩkĩtie ũgathiĩ kũgeria na itherũ. Amen. Hiyo uliambiwa uko nayo, ambia mtu akikuuliza mwambie mimi najua Yesu aliniponya. Amen. Hiyo unaambiwa uko nayo, sema mimi sijui hiyo, mimi najua Bwana alisema nimepona. Mimi niko sawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ati walisema ni hapana, Yesu aliniponya. Wacha watu waonange kama umeruka. Lakini finally utajipata hata wewe kwa daktari akuulize ulifanya nini? Bwana asifiwe. Ulifanya nini? Na mwingine walikuwa na bishop, akaendelea akaendelea, akaomba naye akamwambia hivi, akang'ang'ana hivi. Finally alikaa bila hata kwenda kwa daktari. Siku ile alienda akaingia kwanza akiwa msawa na ana walk. Aliuliza, wewe umepotelea wapi na nini ulifanya? Imagine the doctor now anamuona na ni nini ulifanya? Kwani ulienda wapi? Sasa wakae chini na daktari, aexplainie daktari how comes. Bwana asifiwe. But of course hata encourage lile jambo, maana akiangalia anaona nini? Hataki huyu aongee haya na mwingine asikie, asije akamfuata ama aende kwa maombi kama yeye. Bwana asifiwe. Si biashara itaharibika. But aliendelea na kumuuliza how comes? Kwani kuliendaje? Kwani ulifanya nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni. Wacheni tukae. Wacheni tukae tukiamini ya kwamba kama Bwana amesema, mke sasa Mungu sana. Kama Bwana amesema. Amina. Bwana asifiwe. Kama Bwana amesema, amesema. Haleluya. So tukubalieni kukaa, tukubalieni kukaa kama vile Bwana amesema. Ulimi, rurimi, ilo sio mwenake rurimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio anataka uwe ukiongea yale yaliyo hai, uhai. Yaliyo hai, uhai. Bwana asifiwe. Uwe ukiongea uhai, yaliyo hai, yale yatokayo kutoka kwa Mungu. Amesema nini? Simple. Are we going to change, children of God? Bwana asifiwe. Si tutabadilika Queens, watu wa Queensway where was it? Some I'm in Queensway now. Been communicating. Anyway, Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Watu wa Victory, si tutabadilika kutoka siku ya leo. Amen. Tuwe tukiongea uhai, hatutaongea mambo ambayo haijasemwa na Mungu tena. Kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa watoto wako, onako ni aranyua ugo oyo, oyo, ndungata ya Ngai ĩno. Amen. Mĩrathagĩre. Aliokajereria ukuhunjĩria nyũmba. Bwana asifiwe. Mimi waambia tulihubiri na ni kweli ulisikia akisema walitolewa kwa banda laini mawingu yalishuka mpaka anasema he, kwa nini mimi nafuata? Na alienda throughout. Kulinyesha siku hiyo, akazunguka South West, South hii lightning aganeniera rumirira. Kutoka siku hiyo hakurudi huko tena. Wale wengine wakatoka Mombasa, mwingine akatoka Mombasa kuja kupiga wife. We, na maya ndio tubile ndige toiba we. Naye Mombasa na mtumia Nairobi. Haleluya. Lakini hakukuwa na anything.
Ni kukiri, kukiri na kusema, kukiri na kusema ũtegũthangania. Koguo nako nĩ ũrauga wĩ mũhonu, sema umepona na uamini umepona. Na usiseme leo, kesho ukisikia ka uchungu tena unarudi hapo. No. Hata mwili waambia wehe, uliponywa na Kristo, nyamaza. Ila, ambia mwili wako uliponywa na Kristo na unyamaze kutoka siku ya leo. Operate kama vile uliumbwa uoperate. Amen. Bwana asifiwe. Tubadilisheni ili next time here we stand, we start having testimonies. Bwana asifiwe. Ya mambo ambayo umeona huko nje na ambayo umetenda huko nje. Mashindano sio hapa. The problem is sometimes tunataka kushindana. Wanderi, Peter, please, tuna hapa uoneshane. No. Antioch. Ukiangalia katika Acts 12, I think, 11, 12. Walipokuwa wakienda mitume walienda nje. Na walipokuwa wakikutana pale, na hapo ndio kanisa ilianza kuitwa church hapo. Hapo walikuwa wakirudi na testimony. Hii wiki kule nimeshinda, wamepona watu 10. Hallelujah, tuna celebrate. Hii wiki kule nilienda kutembea, wameokoka watu 5. Hallelujah, testimony. That is what we are supposed to be having now. Si watu wa kiroho wanaenda ndathie na guku, wetha ndiũĩ kũ, ndathie, ndarũmĩrĩra ndiũĩ ũ. No! Power. Power of life is in your tongue. Mi death naiondoa kwanza. Haleluya. Kwa hivyo power tuanze kuitumia vilivyo. Hapa hakuna jambo ingine. Haleluya. Hakuna kitu kikubwa. Hakuna ati mambo mengi. Niwĩtĩkĩtie. Niwĩtĩkĩtie. Kuna ule alisema, awa nisaidie kutokuamini kwangu. Because I realize and I suffer because of kutokuamini. Help my unbelief. Nisaidie nianze kuelewa na kuamini vile unataka niamini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kutoka siku ya leo, wana wa Bwana, si tunabadilika? Si tunabadilisha? Tunatoka hapa tukiwa watu wengine wapya ambayo tunaenda kushinda huko nje. Tutakuwa na positive reports za nyumba zetu, za watoto wetu na zaidi hata za hii nchi. Bwana asifiwe. Vile sisi tutasema, hata sio lazima tuwe tumekuja hapa prayer. Wewe ukisema kwako na mimi niseme kwangu, imetosha. Bwana asifiwe. Tunatawala tukiwa mahali tuko, because the power, the authority is given unto us in heaven and on earth. Ilipoa Yesu akarudi akatupatia. So you have the power of the kingdom. Biblia inaniambia it's the power of the kingdom. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuacheni kupelekwa chini na mambo ya dunia na alafu tunafuata mambo ya dunia. Naona mpaka tunatukanwa na politicians. Surely, instead of you people, wawe wakija kutafuta usaidizi kwenu, they are priding in what they have. Ayaya, no. Bwana asifiwe. Hallelujah. Power of life and death is in our tongue. Rũrĩmĩ rũu reke rwanjie gũthiĩ ta ũrĩa rwagĩrĩire. Haleluya. Ndũkarume kĩrĩa gĩtarumagwo. Ruma kĩrĩa tu kĩagĩrĩirwo nĩ kũrumwo. Akorwo nĩ mũrimũ, ruma ĩyo nĩ ngoma. Haleluya. Shetani peke yake, hiyo ndio unakuwa wa kulaani na kufukuza. Praise the name of the Lord. Hata Yesu alisema hata adui. Hakutuambia tupigane na adui, tumtukane, tumkasi. Alituambia hivyo. Bless him. Si hivyo ndio alisema? Bariki. Bariki so that hapa uchungu isikae. Unajua the moment you release baraka, hapa uchungu huondoka. I've realized that. Nishawahi fanyia mtu such a big thing mpaka nikasikia oh, nilisikia ni kama kitu kimeniondoka, na nilikuwa na hiyo uchungu kwa muda. But alikuja kwangu na akanyenyekea akaniambia, please let me tell you one thing. Mimi nimeomba sana na hata nilifikiria sana kabla nikuje kwako. Kamza, tell me what you want. Sasa nikamwambia wacha story mingi. Exactly what do you want? I need this much. Really? Let's go. Went with her to the bank. Hata bishop hakujua hiyo. Ndio kumwambia afterwards. It's my own deal, sio yake. It's got nothing to do with him. Bwana asifiwe. Na hiyo ikaishia hapo. Hallelujah. But I felt Kama kimzigo kimeniondoka because ilikuwa ni uchungu. Hallelujah. Siwezi kukuambia details, but it was painful. But children of God, tuwe wa kusikia maneno ya Mungu na kuyafata na kuyatii, na hakika tutaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Amen. Wakugokugarũrũka make. Simbarikiwe na mtendewe mema leo na hata